Yes, mtazamaji wa Manara TV, bado tupo katika uzinduzi wa Siri, tamthilia mpya kabisa ambayo itaanza kurushwa rasmi tarehe 1 Disemba katika channel ya sinema zetu. Nipo na sister wangu hapa. Hongera, umependeza kweli kweli.
Asante.
Umeingia pale tunajiuliza umetokea wapi?
Na uzuri unachangia, alhamdulillah najitunza.
Unajitunza au tunzwi?
Sifa najitunza mwenyewe pia. Kwanza unatakiwa ujianze kujitunza mwenyewe ndio utampata mtu akukutunza. Sasa kama hujajitunza atakutunza nani?
Ili wigi umenunua wapi?
Ili wigi kwa kweli niletewa zawadi ya na rafiki yangu.
Yaani kwa ufupi hapo gharama za leo kama bei gani hivi?
Mbagalama mimi mwenyewe nauza dukani kwangu. Kwa hiyo nguo nilinunua tu sehemu 100,000. Nilikuwa naiuza dukani kwangu, ila nilivyojaribu nikaona imenitosha nikavaa.
Umekuja na mume wenu leo au umekuja wenyewe tu?
Tukuja na mume wetu, sisi yupo pale.
Yupo wapi? Yupo pale.
Na bi mdogo na bibi mkubwa. Tupo wote.
Hongera kwanza. Sini yako ni kati ya sini ambazo watazamaji wengi sana wametokea kuzipenda na kuzikubali. Kuna wengine hata kwenye comments zako huwa wana comment, mimi nasubiria kipande chako tu ndo niangalie.
Ni kweli. Ni kweli.
So far nini hasa unajivunia especially kadri siku zinavyozidi kwenda?
Najivunia kufanya kazi nzuri, najivunia kupendwa. Unajua utajiri ni watu. Utajiri sio pesa. Unaweza kuwa una pesa lakini hauna watu. Kwanza ukishakuwa na watu ndio ndani ya watu vitu vyote vitafunguka. Kwa hiyo najivunia vitu kutokana na ile kazi. Yaani napenda watu wanachokipenda. Mkifanya kitu watu wakipenda lazima ujisikie amani, lazima ujisikie raha.
Mnamvuruga sana mume wenu, unafikiri kadri siku zinavyozidi kwenda hatima yenu itakuwa wapi?
Sijajua mwandishi alichokiandika mbele, lakini nataka watu wafuatilie Mtakaza Moyo ili waone, wasikose, wasihadisiwe.
Ili waone.
Yeah.
Ulikuwepo hapa na umeshuhudia kipindi ya trailer linaonyeshwa kuhusiana na tamthilia mpya ya Siri, na watazamaji wamekuwa wakilalamika kwamba tamthilia mara nyingi inaanza kwa kasi sana, lakini katikati hamu na uondo unapungua.
Ndio.
Una nini hasa la kuwaasa? Maana katika tamthilia yenu kila siku watu wanapenda kufuatilia, muda hautoshi, wanaona kama ile nusu saa ni kama kipigo sana kwao.
Sisi mwandishi wetu alitulia. Kwa hiyo na hii tamthilia kwa hapa nilipoona trailer yake hii mpya Siri itakuwa tamthilia nzuri sana. Kwa sababu namwamini mwandishi ambaye anaandika hiyo tamthilia kama anavyomwamini mwandishi wetu sisi kwa Mtakaza Moyo. Kwa hiyo itakuwa kazi nzuri, kazi itakuwa nzuri. Kwa hiyo mwandishi awe makini, inatakiwa umakini wa mwandishi kucheza na watu, kufanya kazi nzuri. Asione kwa sababu ameshapata, yaani unajua waandishi wanachoharibu ni kwamba kapata kazi, akishakuwa amepata kazi basi hapo hapo anakuwa loose kwamba bado si nipo kazini, kwa hiyo analeta kuzubaa. Sasa na mwanamke ambaye hajaolewa, atapika chakula kizuri, atamtandikia bwana, atamlisha chakula, akipata ndoa tu, uwe baba chakula kile, ndio inavyokuwa. Sababu kabla hujapata kazi, kwa ile nani ya kwanza anayopeleka Azam inakuwa iko hot, sababu anajua anaombea kazi. Ila akishapata anakuwa mzembe, sasa anajua tayari Azam washanipa mkataba. Sio, unanielewa? Kwa hiyo wanatakiwa waandishi wa hizo story wajue ile ni kazi, kwamba kazi hii inaonekana kwa watu wengi, na kazi yako ikiwa nzuri sifa ni kwako, sio kwa yule mtu ambaye mwenye TV yake. Sijui unanielewa hapo?
Hapo nakupata.
Amali.
Miongoni mwa mambo ambayo Dr. Chen aligusia ni kwamba wasanii siku hizi ni kama nidhamu imeshuka hivi. Mnapangiwa labda location saa 2, watu wanafika saa 5. Nidhamu inapotea kadri siku zinavyozidi kwenda. Shida iko wapi kwa waigizaji?
Shida iko kwenye msanii na producer, wanatakiwa kitu hichi, kwa sababu wao wanapika jungu hili ambalo hilo jungu likipikwa kizuri ndio chakula kinakuja kuwa kizuri kwa watazamaji. Sasa wewe producer ukiwa huko mbali na wasanii lazima utakuwa vitu tofauti. Kwanza msanii unatakiwa mgeuze awe rafiki yako, usimgeuze kama wewe ndio bosi. Sio, unanielewa? Ukishamgeuza msanii akiwa rafiki yako, kila kitu kitaenda sawa. Utajua saizi iko wapi. Msanii sio mpaka hela mpaka ufanye kazi yake. Mgeuze pati ya familia yako. Ana jambo lake unamsaidia. Kwa sababu gani? Kwa sababu msanii atakugeuza wewe rafiki. Sio, unanielewa? Na pia wengine wana tabia tu mbovu kwamba producer atampenda, producer atamthamini, lakini bado yeye hataonyesha thamani yake kwa sababu kaumbwa hivyo, anavimba. Unaona? Lakini hiyo ni kama ushamba, kwa sababu hizi ni kazi. Na kazi watu wanatamani kufanya. Mimi niko nafasi, kuna mtu anatamani awe na nafasi kama yangu na anajua zaidi, pengine zaidi yangu. Kwa hiyo nimepata nafasi nisichezee, nifanye vizuri, nielewane na producer, nielewane na wasanii wenzangu, tufanye kazi nzuri. Kazi nzuri ni maelewano kwanza, ndio kazi inafanyika nzuri. Kukiwa hakuna maelewano, hakuna kazi.
Yanayoendelea mitandaoni unayaona?
Yapi kumekucha.
Ya mdogo wako.
Kumekucha.
Unamhusisha na mengi sana.
Ya nini tena?
Mara na yeye alipize apige mapigo kudate na Rushaina.
Amna, haiwezi kuwa hivyo.
Kwani sio kweli?
Kwani yule kadeti na yule si wametoka tu out.
Awe kama dada mtu ambaye unafuatilia maisha ya mdogo wako, utujuze kidogo wa Tanzania.
Mimi siyajui hayo mengi, nimeona kwenye mtandao kama nyinyi. Kwa hiyo nitayafanyia uchunguzi. Nikiyajua nitaongea zaidi.
Wewe unatamani lipi litokee kwa Dulla?
Kwa wapi?
Dulla sasa hivi amesema ataoa kadri siku ambazo zitamruhusu kwa muumba wake. Unatamani Dulla aoe mwanamke wa design gani?
Mimi siwezi kumchagulia, yeye ndo analala naye, anaamka naye, anakula naye, yeye ndo anatakiwa amchague. Atakaniletea mimi hapa, awe Masai, awe Mpogolo, awe Mzanzibari, Muhindi, China, anakula nyoka, wifi atakula nyoka, mimi nitakula zangu samaki. Kwa hiyo nitakayeletewa yoyote, mimi kwangu ewara, nitapokea kama wifi.
Wewe umedumu kwenye mahusiano, kwenye ndoa au mahusiano kwa takriban miaka mingapi?
Miaka 16 niko kwenye ndoa, mpaka dakika hii bado kwenye ndoa, mimi ni mtu wa mtu.
16. Sasa mbona mdogo wako hawezi?
Inategemea sasa mtu na akili yake, alafu yule ni mtoto wa kiume, mimi mtoto wa kike, tofauti.
Okay.
Kwa hiyo kila mtu na akili yake na ndoa yake anavyoiendesha. Mimi ndoa yangu nikikupa hata dakika 5 huiwezi kuiendesha. Ila mwenyewe niko nayo mwaka 16. Kwa hiyo najua anavyoendesha ndoa yangu. Tunaelewa.
Tofauti mkubwa wa vijana na watu kidogo age go uko wapi? Siku hizi vijana wengi ndoa imekuwa changamoto sana.
Uvumilivu hakuna.
Hakuna uvumilivu. Lakini Dulla ana hela bwana.
Hela sio kila kitu, nimekwambia mara kwanza. Utajiri ni watu. Utajiri sio pesa. Unaweza kuwa na pesa ukawa huna watu. Kwa hiyo ndani ya watu ndio utapata pesa. Si unanielewa?
Kwa mwanamke ambaye anakuja kwenye maisha ya Dulla atarajie Dulla ni mtu aina gani?
Dulla ni mwanaume mzuri tu, ana shida.
Hana shida.
Akipata mwenzake wa kufanana naye
Kwani yeye yukoje?
nani?
Tabia ya Dulla ni mpaka wafanane, yani aendane na Dulla. Kwamba mimi Dulla ninavyomfahamu ni 1 2 3. Mwanamke ambaye anaweza kuwa na Dulla anatakiwa naye awe hivi kidogo.
Mimi siwezi kupanga hilo, maana naweza nikamwona mimi kwa nje, lakini ndani atakayeishi naye ndo atamuona zaidi, atamjua zaidi. Mimi naweza kukutambulisha mume wangu, lakini wewe huwezi kumjua zaidi kama mimi naishi naye ndani. Si unanielewa? Ndio maana watu wengi sana ambao wanachukua waume za watu wanafanyaje, hawawezi kudumu nao. Kwa sababu mwenyewe anajua ana mke wake walikotoana, anajua tofauti zake. Mimi mwenyewe nina mapungufu yangu. Kwenye jamii mimi nacheka vizuri na watu, nafanyaje, watu wananipenda, naigiza, lakini na maisha yangu nyumbani ambayo mume wangu anajua na mengi anayavumilia.
Wewe ushawahi kuchukuliwa mume ukavumilia?
Sijawahi kuchukuliwa kushuhudia, sijawahi.
Hujawahi kushuhudia?
Kama anachukua kwa siri naendelea kujificha hivyo hivyo, kwa sababu kitakachomkuta sio kitu kizuri.
Asante sana. Yes, nikushukuru sana mtazamaji wa Manara TV. Nilikuwa na sister wangu hapa kunena machache kuhusiana na uzinduzi wa tamthilia ya Siri. Jina langu ni Pablo Almas na hii ni Manara TV.